Kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Nampenda Yesu. Haleluya. Hagai mlango wa 2 mstari wa 4. Anasema, lakini sasa uwe hodari. Mwambie mwenzako uwe hodari. Uwe hodari. Anaendelea kusema, lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yehosadaki, kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Anatuambia tukachape kazi, sio tulale nyumbani tuseme hamna kazi. Kama ni mchicha uza, kama ni mboga mboga peleka, kama ni samaki zungusha, kama ni nyanya tembeza. Wakikunyang'aza pita chocho nyingine, mambo yaende mbele. Haleluya. Bwana yuko pamoja nanyi. Haleluya. Bwana yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa kwamba hebu nitulie nimsikilize Bwana. Wewe unapotembea huko barabarani, Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya. Unapozunguka huku na kule, nasema Bwana yuko pamoja naye. Haleluya. Uwe hodari, usikate tamaa kwa sababu ya hasara ya mwaka jana. Usikate tamaa kwamba huna mtaji. Hata wakikupa buku 5, anza nazo hizo hizo. Anasema chapa kazi, niko pamoja na wewe. Haleluya. Siwe kama akina Filipo, anaambiwa lisha watu hao, anasema vimikate vyenyewe viwili, vitano na samaki wawili, itatosha nini? Hata mishahara yote ya mwaka ungepiga mahesabu. Anasema hizo hesabu umesomea shuleni, hapa tunaongelea mambo ya mbinguni Bwana. Haleluya. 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 Samaki wawili, mikate mitano inalisha 5,000, 10,000. Huyo ndio Mungu tuliye naye, ila inahitaji watu hodari na ambao wanatembea na Mungu wao. Haleluya. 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 Anasema kama neno nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Mwambie mwenzako usiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu. Haleluya. Nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Nyumba ipi? Nyumba ipi? Jamani, swaumu ni kali, naona wengine wanashangaa. Nyumba ipi? Masoja, nyumba ipi? Haleluya. Hey, hey. Anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Haleluya. Wanajeshi mpo? Sema fire. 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 Bwana wa majeshi anasema pesa ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu. Nani kaiba? Nani kaiba? Wanajeshi lazima mkae sawa sawa. Nyerere aliposikia Idi Amin amekamata kule Kagera, akasema nia tunayo, uwezo tunayo, sababu tunayo, tutampiga adui. Haleluya. Hata sisi Bwana anasema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu. Kwa nini watu waliookoka wasiwe na pesa? Kwa nini madini Mererani ichukuliwe na watu wengine? Kwa nini dhahabu zetu zitoroshwe? Kwa nini ardhi yetu ichukuliwe na mataifa mengine ndio wakae? Sema no. Hey, sema no. Sema no. Nataka nao wasikie.
Maana ukisema hapana hawaelewi. Sema no. Sema no, no, no. Haleluya. Haleluya. Ni mali za baba yetu, ni lazima tuzitumie. Haleluya, kwa ajili ya utukufu. Anaendelea kusema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Unaelewa maana ya shalom? Maana yake amani ya Bwana. Haleluya. Sasa katika mahali hapa atawapa amani, na utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu. Wewe unayenifuatilia kwenye Radio Shalom, hiyo amani inakufuata. Wewe fuatilia haya mafundisho, hiyo amani inakutafuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wewe unayeniangalia kwenye Shalom Fire TV, na wewe inakuhusu, hiyo amani inakufuata. Haleluya. Haleluya. Piga makofi. Piga kelele. Oyo. Haleluya. Haleluya. Hey, isingekuwa saumu watu wangeruka ruka kabisa. Haleluya. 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 Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Glory to God. Ka sema bado kidogo. Haleluya. Haleluya. Lakini sasa kwa nini watu hawana hela? Shida ni nini? Lile jambo tulikuwa tunatafakari tangu wiki iliyopita. Lazima tuangalie kwa nini utukufu wa nyumba hii haukai sawa sawa. Shida sio Mungu. Shida ni kwetu. Lazima, hebu twende. Unajua huyu Hagai kabla hajafika huku alipewa ujumbe kwa ajili ya wana wa Israeli kuwaeleza juu ya makusudi ya Mungu ni yapi. Rudi nyuma, sichomoke tunaka mstari utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Rudi nyuma, angalia tulikoanzia. Kule chuo cha Biblia tulikuwa tunaambiwa background, yani rudi walikoanzia mpaka hili neno limetokea hapa. Kulikuwa na mjadala gani? Anasema Hagai 1 mstari wa 2. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Bwana asifiwe. Kuna hali ilikuwa inaendelea. Anasema, je, ndio wakati wa kukaa kwenye nyumba zenye mapambo ya mbao? Labda utasema nyumba za mbao, labda walikuwa wanakaa kwenye mabanzi. Marekani nyumba ukiona ghorofa nyingi zinajengwa kwa mbao. Kanyumba kazuri kamesimama kama rula, zinajengwa kwa mbao, zinakuwa nyumba nzuri sana. Katikati wanaweka makotoni hayo, maana kule likiwa ni joto, ni joto kweli kweli. Huwezi kutembea hapa maka pale, joto mpaka watu wanakufa. Usifikiri kwa nini wanakimbilia huko kwetu, kwao ni kuna tisha. Mimi kabaridi kalipoanza anza nikasema narudi nyumbani we, kule ambako kila wakati hali ya hewa ni shwari. Bwana asifiwe. Ikifika baridi, ndugu yangu, hutembei hapa na pale. Yaani ni zaidi ya kuingia ndani ya friji, freezer. Unasikia centigrade negative nani hii baridi iliyoko nje. Kwa hiyo nyumba zao wanazijenga kwa mbao. Sasa hata hapa anaposema mnapamba nyumba zenu kwa mbao, yani ni nakshi nzuri. Bwana asifiwe.
Anasema zitafakarini njia zenu, jifanyieni check up hali mnayoendelea nayo kuishi. Hili ndilo jambo ambalo natamani ujiulize. Tafakari njia zako. Usitafakari matatizo yako, tafakari njia zako. Hivi haya mapito ninayopita, hivi vitu ninavyovifanya, hizi njia zangu zikoje? Yaani chukua muda tu wa kujifanyia tathmini wewe mwenyewe. Anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni mlimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Aha, ili Mungu atukuzwe ni lazima tuiangalie nyumba yake. Bwana asifiwe. Ili Mungu atukuzwe tuiangalie nyumba yake. Tumesema nyumba ya Mungu ni wewe kwanza. Cha pili, nyumba ya Mungu ni madhabahu unayoabudia. Bwana asifiwe. Ni mahali ambapo Mungu anaongea na wewe. Sasa hivyo vitu ndivyo tafakari. Je, mimi nikoje kwenye mambo yangu ya kiroho? Nikoje kwenye mahusiano yangu na nyumba ya Mungu? Nimefanya nini kwenye nyumba ya Mungu? Tafakari tu njia zako. Unakuta wengi mambo ya kinyoka yakikaa vizuri, basi mambo ya Mungu hayapo tena. Lakini saa mambo yamebana, ndio anaanza kutafuta Mungu. Leo kuna mama mmoja alikuja analia, alikuja na baba yake mzazi. Walimleta mjini kumlea, lakini wameshindwa kumuuguza, hawawezi hata kumtunza, kumpa chakula. Akasema, mtumishi, sasa huyu hapa tunafanyaje? Anaumwa. Nikasema hapa tunatoa maombi, hatutoi hela. Lakini kwa sababu mmefika kwa mishonari, tukatoa maombi, tukampa na roba la nguo na nauli ya kurudi Singida na ya toyo ya kumfikisha kijijini kwao. Nakumbuka niliwaambia hapa. Akaenda vizuri kabisa. Sasa leo yule yule mama anakuja, ndiye mtumishi, na mtoto wangu hana daftari za kuendea shule, hana viatu. Nikamwangalia nikasema, si ni wewe? Si ni wewe tulikupa baba? Ni akatoa ushungi wake. Ni mimi. Sasa ndugu yangu, si tungeanza pale tulipoishia? Ueleze kwamba bwana tulifanya hiki na hiki, alafu sasa nimekuja tena nina changamoto hii. Imekuwaje? Hujaniambia hata yuko. Nimekumbuka mtumishi. Yaani kijiji kizima kilishangaa, kikasema ni kanisa gani hilo? Tulifahamu ni kanisa gani? Wametoa shuhuda mbalimbali na baba sasa hivi hali yake anaendelea vizuri, ni mzima kabisa. Ndio zikaanza shuhuda moto moto. Lakini alikuja amejifunika ushungi, amenyong'onyea. Nikasema Mungu wangu, hivi Mungu huwa anajisikiaje? Malaika kama sisi tu binadamu, Mungu huwa anajisikiaje anapokuta tunang'ang'ana tu na matatizo na mahitaji yetu, lakini hatukumbuki fadhili alizotufanyia? Ndio maana ni vizuri utafakari njia zako, umtafakari huyu Mungu wako, anza kufikiria. Sasa kilichonifanya angalau moyo uinuke kidogo, akaniambia na mimi tangu siku ile nimeokoka. Nikasema kweli umeokoka? Unakujaga kanisani? Yuko mpaka kwenye jumuiya, sijui jumuiya ni nini. Nilishaaga, nilisema mimi nimeokoka sana. Na hata kanisani hapa nasali niseme, jana nani alihubiri? Nikampa maswali mawili matatu, akajibu sawa sawa. Nikamwambia basi sasa tunakupa hela ya daftari, tunakupa viatu, nenda.
Alafu ngoja nikuombee kwanza. Nikaanza kuomba. Wakati namuombea sasa nikakuta tatizo halisi ni nini. Kumbe kuna bibi yuko mle ndani ametulia, kuhakikisha mtu hasogei wala haendi popote. Au bibi anasema ninampenda sana. Ni mapenzi gani haya ya kukufanya uwe maskini? Uishi kama bibi yako alivyokuaga zamani. Akaongea vitu vingi pale. Baada ya kufunguliwa anajishangaa. Bahati nzuri nilimchukua nikamwambia ulikuwa unaongea nini? Nilikuwa hamna chochote, sikuongea chochote. Ambaye sikiliza hapa ndugu yangu. Ni mimi huyu. Huyu bibi alikufaga zamani, lakini mpaka leo anang'ang'aniza mtu aishi maisha aliyoyaishi yeye. Ni wengi unakuta mimi sikuolewa, kwa hiyo kwa nini yeye aolewa? Mimi sikuenjoy kwenye ndoa yangu, kwa nini yeye aenjoy? Ni wakati wa kujitoa kwenye hivyo vifungo. Haleluya! Ni wakati wa kujitoa uishi yale maisha ambayo Mungu alikukusudia. Kwa hiyo fika mahali, anza kutafakari njia zetu. Tutafakari njia zetu. Hivi haya maisha ninayoyaishi ni sawa sawa? Nikichukua mshahara ni kama mifuko imetoboka toboka. Anasema tafakarini njia zenu. Ujitafakari kwamba no, hii hali sio ya kwangu. Haya maisha sio ya kwangu. Kwa nini niishi namna hii? Mungu unaporudisha akili zako, naanza kumtafakari Mungu, kutafakari, unaanza kuonyeshwa mambo yaliyotokea. Unaanza kukumbushwa historia. Unaanza kukumbushwa uliwahi pelekwa mahali, kuna jambo fulani liliwahi fanyika, kuna mzee fulani aliwahi kukutokezea, kuna kitu fulani kiliwahi fanyika, kuna mwanamke ulikuwa naye, kuna hiki kilikuwa hivi na hivi, kuna mtu alikutamkia maneno haya. Usipokigundua hicho chanzo, kemea ukemeavyo, omba uombavyo, utabaki kupiga mark time. Ndio maana huyu tumemsaidia mara ya kwanza, amekwenda, hata kushukuru amesahau. Mimi simlaumu kwamba hana shukurani. Ni yule bibi. Kumbuka wiki iliyopita nilikwambia kinachotusababisha tusimshukuru Mungu ni kusahau fadhili zake, ni kusahau wema wake. Wana wa Israeli walisahau matendo makuu ya Mungu, wakajikuta wanakumbuka vitunguu swaumu, kwamba kule pilau ile ndio vitu vidogo sana. Wamesahau mambo makubwa ambayo Mungu amewafanyia. Wamesahau mana ambazo zilikuwa zikidondoka, mpaka Mungu akasema ni namna gani hao watu. Bwana asifiwe. Kuna roho zinatufuatilia, hazipendi tuishi kama jinsi tunavyotakiwa. Ndio maana hatuoni utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Anatupa ushauri kwamba kwanza tutafakari njia zetu. Na mstari wa 8 anasema, pandeni milimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana wa majeshi. Nyumba, kuijenga nyumba inahitaji miti iletwe. Kuna vitu vinahitajika viletwe. Kuna mambo utasikia lazima uyafanye. Nilikuwa namwombea mama mmoja asubuhi, baada ya kulia sana, kuna vitu vilikuwa vinamtokea na hali ni ngumu. Ameachwa mjane. Nafikiri waliosikia uweponi walisikia nilirusha hiyo. Ameachwa mjane, hajui hili na hili, kumbe lilitumwa kombora kupitia message ya simu, likaja, wakamkumbusha tu mume wake, alipolia tu. Unajua unapokuwa kwenye uchungu, hasira, ndio mapepo yanaingiaga hapo. Likaingia, limenyonya kila kitu. Alipokuwa anaendelea kumlilia Mungu, ndani akasikia, chomoa hizo nguo kwenye kabati zipeleke. Wakati namuombea yanasema hana chochote, hata hichi alichochukua ndio nguo zilizokuwa zimebakia kwenye kabati. Nauli imebidi aende kuomba kwa shemeji yake, kaleta ako kakifuko, amekuja nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu Mungu anataka ufanye kwenye nyumba yake ili kukutoa kwenye hiyo mitego ya adui. Kuna jambo Mungu anataka ulifanye nyumbani mwa Bwana. Haijalishi upo kwenye hali gani. Ni kama Elia hakumhurumia yule mama mjane kwa sababu anasema nile nikafe na watoto wangu. Hakumwambia nenda kafe vizuri, asema leta kwanza.
Unaposikia ndani msukumo wa kufanya kitu kwenye nyumba ya Mungu, ni kwamba Mungu amekaribia kukutukuza. Mungu anataka afanye kitu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Fanya jambo kwenye nyumba ya Bwana. Fanya jambo ndani ya kanisa. Fanya jambo kwa ajili ya kazi ya Mungu, utauona utukufu wa Bwana. Hapa Mungu mwenyewe anasema ndipo nitajitukuza. Ndipo nitajitukuza. Ukiangalia nyumba ya Bwana ni mahali gani? Ni mahali ambapo chakula chake kinapatikana. Sikiliza rohoni, kuna vitu Mungu ataanza kukuambia. Mchana huu tulikuwa tumeenda, wanaita sijui kwa Shabani, mitaa fulani kule. Kuna wazee walikuwa wana hali mbaya. Nikakutana na baba mmoja, ile tumeanza kuomba, akasema jana usiku nilitembelewa, ni mdhaifu, nilitembelewa na mtu akaniachia hela iende kwanza kujenga kwenye nyumba ya Bwana. Itakapofika kujenga kwenye nyumba ya Bwana, hapo ndipo atatoka kwenye kile kifungo. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema zitafakarini njia zenu. Unapoendelea kuomba juu ya utukufu kwenye nyumba, kwenye maisha yako, kuna kitu Mungu anataka ufanye kwa ajili ya Bwana. Kuna jambo anataka utende kwa ajili ya Bwana. Maana anajua hao waliokufunga walikufunga kwa staili gani. Anajua kuna madhabahu zimekukamata. Nasema si kwamba utoe kiasi fulani ndio ufunguliwe. Hapana, kuna jambo nataka tu ujiconnect nalo kwenye madhabahu, utamwona Mungu anachokifanya. Na mara nyingi mtu anaponikabidhi zile sadaka huwa naomba naye pale, mambo yanayofunuka mpaka huwa anabaki kushangaa. Yaani unakuta vimeanza kwanza, umemwombea mtu, kimya tu mpaka mmemaliza. Anasema kuna sadaka rohoni nimesikia niitoe. Anapoitoa utasikia vitu vinaanza kuongea. Jana kuna dada mmoja tulipotoka hapa, amefika, amekuja pale ofisini, alikuwa ameshika fungu lake la 10. Ila ananisogelea nikakuta anaanza kutetemeka. Maana anasugua mkono kaitupa ile hela pale. Anaanza kupiga kelele. Tulikuwa na ndugu zangu hapa, ikabidi tumshike, tumuingie mahali pengine. Nini? Wanasema huyu ni bilionea. Huyu ni bilionea, atatutesa sana akipata hela yake. Ninafundisha haya sio kwamba nina tamaa sana na pesa. Tumeona wenyewe hapa, wengine wanakuja kutoa sadaka hapa, chombo kiko hapa, anaanza kulia, anatetemeka, anarudi nyuma. Kuna nguvu inayosababisha tukwame kwenye maisha yetu kwa sababu hatujajiunganisha sawasawa na madhabahu sahihi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Malaki, nataka nikuelezee uifahamu vizuri nyumba ya Bwana. Mstari wa 8, Malaki 3:8. Anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa. Tunaposema zaka na dhabihu, zaka ni fungu la 10, sehemu ya 10 ya kila unachokipata. Dhabihu ni sadaka za aina mbalimbali. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni. Kwa hiyo unakuta kuna laana zinakuja kwenye maisha yako kwa sababu tu ya kutojiconnect kwa Mungu, ya kutotoa kwa Mungu, kwa sababu ya changamoto ulizo nazo. Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Bwana asifiwe. Unajua sasa hivi baada ya watu kuamka, nimeendelea kufundisha, huwa nasikia raha. Mtu anapoleta matatizo kwangu, yani chakula kipo, yani na kipo. Mtu anasema mtumishi, yani hivi na hivi, alafu unajua kipo hapa. Unajua wakati mwingine watumishi wamekuwa wakali, wametungia na mbinu mpaka wanauza maji, wanauza mpaka mafuta. Kwa sababu gani? Watu wamekuwa wagumu. Kwa hiyo wanaanza kutumia akili za kichwani kutunga mbinu kwamba tupateje hela.
Na hiyo sasa mnabadilishwa, mnaingizwa kwenye laana tena, kwa sababu sadaka ambayo imelazimishwa, imeng'ang'anizwa, imetegeshewa itakuleta mahali pabaya. Ni ile ambayo unaisikia kutoka ndani na una uwezo wa kuitoa. Sio nenda mpaka kakope kule, hakikisha laki imefika hapa, huyo anakumaliza. Unaingia kwenye laana mbaya ambayo itakutesa kwenye maisha yako. Anasema ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana asifiwe. Haya ndio maneno anasema, mjue, nijaribuni tu kwa hili. Sasa shetani naye anajua atakachokifanya, atapambana kufa na kupona, usitoe sadaka. Atatumia kila mbinu, hata kama ukitaka kutoa akupindishe. Mama mmoja alisikia ndani atoe nguo, yani taulo tu kadogo hivi, atoe. Akatoka nyumbani anakuja, alipofika akasema, ili nguo si niwape hapa. Alienda hospitali ya Kaloleni hapa, akasema si nitoe hapa hospitali, hapa ndio watu wana shida, wana matatizo, lakini roho zinashindana. Nyingine anasema leta hapa hospitali, nyingine anasema peleka. Basi ikashinda ya kusema peleka, akawa ameniletea kwenye chumba kile, jinsi Mungu alivyomfungua. Kanguo kenyewe kasimpo tu kako pale. Mungu alianza kumfungua. Nikaanza kusema tumeiharibu ndoa yake, tumemtenganisha na mume wake. Sasa nilipomwombea mara ya kwanza, mume wake akampigia simu, akarudi. Sasa kwenye kikao cha kusuluhisha wapo wazee, mume akaanguka ghafla, yani akaishiwa nguvu akaanguka. Sasa hilo wazo likawa linamtesa mwanamke. Sasa tumepatana sawa, lakini mwanaume mwenyewe ndio yuko namna hii. Wakati namuombea pale akasema ni sisi tulitaka tumvunje moyo, tumkatishe tamaa kabisa, lakini hii sadaka inatumaliza. Hii sadaka ameleta nini huko? Si angepeleka pale hospitali? Kwani hakuna wenye shida? Yeye mpaka alete huko ni nini? Yanalalamika. Kwa hiyo kuna kitu utapeleka direct mwenyewe kule unakopelekaga, utashangaa umekamatwa, umeongezewa matatizo. Madhabahu ina nguvu ya kubadilisha kile ambacho adui alikuwa amekutega, kikabadilishwa kikawa nguvu kwako. Kwa hiyo mahali unapotoa pana maana kubwa sana.